Hayuko namba 2 wala hayuko namba 3. Harmonize ni namba 4, lakini amejitahidi, yuko top 5. Namba 1 ni Diamond Platnumz. Namba 2 ni Ali Kiba. Namba 3 ni Rayvanny. Namba 4 ni Harmonize. Hapa kwa namba 5 hapa ndo kuna utata. Hapa ndo unajikuta ameingia Marioo katoka, ameingia Babalevo katoka.
E bwana, mambo vipi? Naomba nikuletee hili. Naona mtandaoni kuna headline za Babalevo na Harmonize. Babalevo na Harmonize wameonekana wakiwa katika bifu zito. Hii ni baada ya Babalevo kutamka maneno kadhaa ambayo yameonekana kumkwaza Harmonize. Babalevo ameonekana katika mtandao wa kijamii akidai ya kuwa Harmonize ni msanii mchanga sana na hana level za kushindana na Diamond Platnumz. Na Harmonize naye amejibu kwa mafumbo akionekana kuwa amemshika mtoto wake na huko akimwambia mtoto wake kuwa hawatuwezi. Hii imepelekea bifu linaendelea kusokota katika mitandao ya kijamii. Babalevo ameonekana ameshare katika Insta story yake akiposti katuni hivi, hiyo katuni ikiwa iko chooni hivi, afu ameandika maneno fulani hivi. Maneno haya yanaonekana moja kwa moja ni ya Harmonize. Chini ameandika hivi: nahitaji comment 3000 nimalizane na huu ubishi. Comment kisha usubscribe kwenye YouTube channel yangu Babalevo, nitaachia soon mambo ya Harmonize. Watu wamemjia jibu Babalevo na kumwambia wewe unataka tu comment tu tukusupport katika channel yako ili upate subscriber wengi, sisi hatufanyi hayo mambo. Wengine wanasema kuwa hivi unahisi ni kweli ni wanabifu ama ni kiki tu wanatafuta, hatuwezi kujua. Lakini Harmonize ameonekana akiwa na mtoto wake toka alipomtambulisha mtoto wake katika mtandao wa kijamii. Hivi sasa ameonekana akiwa na mwanae katika sehemu tofauti tofauti, na leo ameonekana yuko kwenye gari akiwa yuko na mwanae na akionekana kuwa na furaha. Lakini baada ya kuposti hiyo picha, watu wakaja juu na komenti zao na kusema kuwa mtoto huyu toka ameanza kupostiwa na Harmonize hakuonekana akiwa na furaha hata kidogo. Maybe kuna kitu nyuma ya pazia ama vipi? Lakini mimi na wewe hatujui ukweli, anaufahamu Harmonize mwenyewe, na Harmonize amethibitisha hili kuwa mtoto huyu ni wa kwake. Kwa hiyo maybe mtoto mwenyewe tu hapendi kucheka au kuna kitu kingine. Tunasubiri kuona Babalevo na Harmonize ni kweli wanabifu ama wanachezea tu watu akili. Lakini watu wametoa komenti zao na kusema Babalevo akili zake anazijua mwenyewe. Wengine wamesema kuwa Babalevo hebu atuache. Wengine nao wamedai kuwa hakuna chochote hapo, hiyo ni kiki tu. Wengine wamedai kuwa Babalevo hacha kumdharau Harmonize.